Utakuta imeandikwa boni ya hivyo, boni ya mfupa na boni ya kuzaliwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kuchukua ya mfupa.
Unaweza kuona Kali sana hizi.
Haya. Kwa sasa anakwambia instead of typing commands one by one in the terminal, you put them in a file and run them all at once. Umeona? Anakwambia why bash scripts are used. Tunazitumia kwa automate repetitive tasks such as backups, updates, cleanups, manage use the services logs, run programs in sequence, and write logic. Kuna conditions na loops. Haya mambo ya conditions na loops haya itabidi mje mnipe siku moja nikae hapa nimwagike, niwafungukie haya mambo, manake ni mazito sana.
Sawa baba, sawa baba.
Nitakuja ila sio leo, lakini leo sijaandaa. Ongelea issue nyingine.
Eh, lazima tupambane.
Sasa kwa mfano nani backup nani bash script mafaili yake yote huwa tuna save kwa extension ya .sh. Umeiona hiyo .sh?
Mm.
Labda kwa mfano faili yangu nataka kuliita labda irene.sh. Umeona? Kwa faili unaisave hivyo.
Toa hiyo kasa,
Sasa hivi tena.
hiyo point yako ana hiyo.
Haya. Kwa nikitaka kulifungua file nitasema hivi nano irene.sh. Umeliona?
Mm.
Nikiklik hapa, hii ndo nanili environment ya kuja kuandika hizo nanili bash script. Sasa bash script huwa inaanza na command line ya kwanza ambayo siku zote inakuwa defined as shebang. Inaitwa shebang.
Sheba.
Hii shebang ina tell the system use bash to run this script. Umeona? Na shebang inabidi mkalili, haina hamna namna. Hakuna sehemu hata kwenye help, kwenye user manual hakuna sehemu atakuandikia hii shebang. Kwa hiyo nimeona mdada mmoja anaita shebang, I think ni Kiki.
Kuja.
Hapa anaweza kupiga maelezo vizuri nitakapokwama.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tunaanza tunaiandika hivyo, tunakuja hivyo, alafu slash bin bash. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndo nanili shebang script. Kwa sasa baada ya kuandika hiyo, chini utateremka utaandika command yoyote. Labda kwa mfano mimi naweza nikaandika labda date. Umeona? Nikaandika labda ka login muda huo. Sawa?
Mm.
U au U yoyote vile. Kwa baada ya hapo sasa utasave. Ay, sorry. Control X. Mbona nimeikata? Nano irene.sh. Umeona? Kwa sasa ngoja ni save.
Mm.
Ah, tayari ishakuwa save. Kama ipo saved,
Hadi kumbe limefungwa.
nitaifanya iwe executable.
Fungua.
Umeona?
Mm.
Sudo change mode plus x, alafu tutaliandika hilo faili letu
Sasa. Shika vizuri usije ukazima.
irene.sh. Umeona?
Mm.
Sasa enter, tutaandika password yetu ya sudo. Baada ya hapo sasa, hapo tushalifanya file iwe executed. Kwa muda wote ukirecall utalipata, na bash script huwa tunaicall kwa command hii hapa. Tunaanza na dot, I mean tunaanza na dot, tunapata slash, then utaandika hilo faili bila kuruka nafasi.
Oya, mbona umefungwa?
Kuruka nafasi kuisha habari yake. Itakuwa ni irene.sh. Umeona ngoma inakuja date
Mm.
Sija kurusha bado.
kama command iko hivyo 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 na hivyo. Umeona vitu hivyo?
Kwa hiyo Edgar, hizi command zinakuwa executed sequential. Maana yake ni order, ina order.
Yeah, inafuata order kama ulivyokuwa umezitype kule juu.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Haya. Kwa sasa Hapo ndio hiyo
Edgar, huko juu kukoje? Samahani,
na
sitaki kujua huko juu sijaona.
yaona wapi tena,
Nimeanzia tu hapo kwenye nano Irene.
na hapo ndo tulikuwa tumeanza.
Sasa imecall hiyo desktop ya huko.
Kwa sasa ngoja nikuonyeshe tena. Tukielea maana ya bash script unazijua? Do you know the meaning of bash script? In case I tell you to just explain front.
Hapana, hapana.
Haya, nakuelezea tu kwa mara ya mwisho kwa sababu na watoto tunajua kuona bidii. Sasa bash script tumesema ni script ambayo inakuwa written kwenye shell yako ambayo ni text file inayo contain series of commands written to be executed automatically by the bash shell.
Sorry sana.
Bash shell ndo tumesema maana yake ni hiyo bash, maana yake ni born again shell, ndo maana ya bash, born again shell. Nimetuma kwenye message, I think ukiangalia unaweza ukaziona.
Oh,
Kwa nakwambia instead of typing commands one by one in the terminal, you put them in a file and run them all at once. Hiyo ndo maana ya bash script. Kwa tunatumia kufanyaje? Tunatumia kwa automate tasks such as backups, data updates and cleanups, manage users, run programs and scripts, and write logic conditions. Nikasema siku moja nitakuja nifunguke kuhusu hizo logic conditions, kwa hizo logic conditions nitakujaje nimwagike kuhusu zinavyofanya kazi.
George.
Umeona? Kwa sasa ndo tunasema namna nani bash script inakuwa ina extension ya .sh.
sawa
And in case you want to make the bash script, you have to write the file name with an extension of .sh. Kwa sasa ndani ya sh tukasema ngoja nikufungulie tena hiyo nanilii, fungue tena hilo file uone nano irene.sh. Umeona? Kwa sasa ukifungua, tumesema first line inakuwa inaanza na commands ambazo tunaziita ni shebang. Kwa hiyo inaanza hiyo alama ya reli, inafuata exclamation mark, space, /bin/bash. Hii ni kwamba inaiambia mashine au system kwamba the following commands are to be run bash script.
sawa.
Umeona? Kwa hiyo hizi zinazofuata chini ni commands tunazoziandika hapa. Date, who ni command na zinakuwa executed na nili kwa order kama tulikuwa tumeziandika hapa. Kwa hiyo tukawa tumesave faili letu, umeona? Baada ya kulisave tukasema ukisha save na nilio bash script yako lazima uiweke iwe executable plus x, na hiyo unaipa hii plus x.
Executable, sawa
Kwa maana yake sasa inategemeana na system yako itakapokuwa ina default settings, lakini mara kwa mara usilete ujuaji kwamba bana mimi nimeipa permission kwamba by default files zinakuwa executed bila hata kuipa permission execution, kwamba kwenye zile default permissions kuna nanili ya kuexecute moja kwa moja kwa user, group na others.
Kala nimefunga. Ah, saa kama eh.
Kwa hiyo unaweza ukaiweka tu hivyo, sio mbaya ukiweka hiyo. Sana unaonyesha unajua, unajali. Kwa baada ya hapo tukasema namna ya kuicall sasa hiyo bash script yako, unaanza na ./irene.sh.
sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Hii ndio namna ya kuicall. In case ukitaka zile command zilizoko kule zirun sasa, utaandika hii hapa command .s ./irene.sh.
Dot forward slash Irene dot.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana yake, na unaona kama tulipoirun imekuja kutuletea date, lakini pia na huu na login muda huo upo hapo.
Nipo bosi, asante.
Haya, kwa kuu in short, hicho ndio kibash script chetu. I mean ndo in short, hiyo ndo maana bash script.
Edgar,
Karibu Komango.
Ukianza na Hilo neno lenyewe bash afu ukafuata jina la hiyo command hairun.
Sijakuelewa.
Hebu andika neno bash
Ha?
zote small letter,
Mambo mapya haya, mambo ni yapendayo. Bash alafu
alafu space andika jina la hilo script file hilo la irene.h.
irene.sh. Inaleta bwana we. Haya mambo ni kwa siyajui haya. So, in case ukisahau kutumia hiyo dot slash unaweza kutumia hata neno bash.
Kwa hizo na run.
Ina run. Asante sana mzee. Kuna mwenye nyongeza idea mpya? Basi leo unaelewa?
Niko vizuri, niko vizuri.
Fanyaje?
Ah, jamani mwenye nyongeza hapo.
Kwa hiyo Boni nani Edgar,
Na
manake kuna mfano wenyewe ambao mmeshazuria nani za practical za system admin, si shell si mara nyingi inayotumika default si ni ya bash au kuna tofauti na hii?
ni hii bana, hamna bash script nyingine.
Hicho cha kwanza. Cha pili, kama mlisema utaki mfano darasa unapewa swali ambalo unataka uandike script, unaruhusiwa kuingia kwenye hizi nani uka create pale file ukaingia kule ukarun ukatengeneza ukarun, au uruhusiwi kulirun, unaandika tu zile code.
Hamna, unaweza manake kwa mfano mimi nakumbuka last time hiyo nanili hiyo script, swali la script, actually you have to run it kwa sababu swali linakurequire wewe kuonesha, je, script ulizoandika kule ni za ukweli? Je, is it executable? Unaona? Kwa kama ile issue ya kucalculate CPU usage whatever whatever whatever, lazima ukishaandika uje uirun huku ioneshe, kuna screenshot ya output ndio una submit kule
Kwa maana yake uta screenshot zile command zako ulizoandika script yako na output yake.
ya na output.
Hapo sawa.
Kwa lazima ufunguke.
Okay. That, oh,
Haya. Kama ilivyokuwa kwenye issue ya backup, nisema issue ya backup. Sasa zipo aina mbili za kufanya hizi issue za backup. Umeona? Unaweza ukafanya backup kwanza. Ngoja kwanza niwape nijaribu kuongea kitu nione kama ninaeleweka. Nikiwa nimekosea mtanisahihisha. Nilikuwa na niliona sehemu kwamba unaweza ukatengeneza cron job, umeona? Hivi kitu cron job, then baada ya job, umeona? Sasa hiyo cron job yako unaisave? Hapana, unaanza na script, umeona? Unatengeneza script, hiyo script ndio unaandika command, utakuja kwenye cron job yako, cron job wewe utakacha whatever. Baada ya hapo pale mbele sasa, badala ya kuandika command ya kufanya backup, wewe utaandika file na ile command ya kuexecute script yako.
Kama nimekuelewa Edgar, unachokimaanisha ni kwamba unatengeneza script, backup script ambayo ndani itakuwa imespecify yako, username yako, na humo ndani yani kutoka kuna command kiufupi za kufanya backup, kila kitu kitakuwa humo ndani.
Umenielewa? Ndio. Ndio.
Halafu unaingia cron tab kule, unaenda kuiwekea muda na utaspecify kule hiyo script yako, utaspecify kule kwenye cron tab, alafu utaspecify watu unataka inapokuwa executed iweze kuwa saved. Kama nimekuelewa.
Yeah, ndio hivyo actually.
Yaani una inahisi ndio hivyo.
Lakini sasa unasikia Komangwa? Unasikia Komangwa? Yaani kuhusu wapi kuwa executed, kwamba nanili kwamba ziwe saved wapi, zifanyeje fanyeje, hizo zote ni script ambazo utaziandika kwenye bash script. Lakini Kwenye cron job yako kule, wewe ndo unakata wewe, unaga mtandao.
Anakata mzee wa kazi. Oh.
Umesikia? Yaani tujaribu kufanya practically. Sawa? Tufanye practically tuone kama kinawezekana. Kikifeli tutaama, tutabadilisha idea. Sawa waheshimiwa?
Sawa.
Kwa hiyo sasa leo tutaanza upya, yani kwa advantage ya wale ambao labda wewe kwanza niangalia kama kuna watu hawajawahi kushiriki, kama sijawahi kuona hapa. Tutaanza upya kuanzia ku create database. Jojo namuona huyu, Nora sijawahi kumuona, na Zain sijawahi kuwaona, na Kamuta.
Sasa anakujaga wewe. Sasa anakujaga wewe. Ila unaweza ukarudia.
Nilikuwepo.
Wewe ndio
Sema nilikuwepo.
Haya.
wewe unakuwepo na kuona.
Kwa sasa basi ngoja tujaribu.
Hina ndo mgeni hapa, wengine huwa nawaona bwana.
Haya, basi ngoja tuanze tutengeneze database. Baada ya kutengeneza database tuje tuidump. Baada ya kuidump tutengeneze folder lile la kwa ajili ya tutengeneze directory ya backup. Then after there tutengeneze bash script ya kufanya backup. Umeona? Baada ya kutengeneza bash script ya kufanya backup, ndio tuje tutengeneze cron job sasa ambayo itakuwa ina call hiyo command ya kufanya backup kutoka kwenye bash script yetu. Sawa waheshimiwa?
Sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Haya, tunamwaga maji sasa. Kwa tunaanza sudo mysql negative u root negative p, sawa. Tunaingia kwenye MySQL, sawa. Na
Wewe unatoa maelezo kidogo, wengine wanaweza kuangalia kinachoendelea ya hizo command.
jamani, hii ni command ya kuingia kwenye database in short. Umeona? Hii ni command ya kuingia kwenye database yako. Kwa hiyo kwenye kila terminal utakayokuwepo, kama MySQL service is enabled, utaiopen na hiyo nanili, open na hiyo command. In case MySQL service ipo open, ipo active. Kama ipo active utaistart, then utaendelea. Sawa waheshimiwa. Kwa sasa tutakuja hapa tuta create database mpya, sawa? Create database ina gani labda tuipe bash, tuite bash, sawa? Then to use bash db query, okay, database change. Go to create table, sawa? Table tuite table 1. Nipe mwendelezo hapa Komangwa, tuweke vitu gani?
To insert nani values hapo mahali tutatumia create table ya hiyo insert into.
Baya kataa.
Kuna vitu hujaweka bado hapo.
Haya.
Hujaweka
Create table 1, alafu
create table 1, funga mabano, weka column, weka ID, name, je.
haya name.
Wewe hujaspecify nani?
Baya kataa.
Hujaspecify nani zile?
Hauja specify hizo nini value.
Kama ni integer, kama ni
Sema ni integer au paka.
Mlikuwa mnaniona naandika tu hata mniambie, au sio? Mnasubiri ilete hela ndio mnashtuka.
Kwani Edgar wewe juzi pia uli create table wewe jamani au?
Aliandika mwenyewe.
Nishasahau mimi. Variable character tunazoea kwenye mabano varchar.
Hiyo mpaka hivyo hivyo na kuandika kwa sahihi.
Alafu
Humu ndo unaweka nani pale, unaweka kwenye mabano kama ni
Tuna majina marefu kama Komangwa.
Jina langu tena.
Haya, alafu gender,
Je, tutumie character? Au utakuwa unaweka male au na female?
Tandika male na female.
Ah, basi. Ah, nijua tutatumia S na M basi, hiyo ni weka hata 7.
Saba. Hapo si fresh.
Hapo uko vizuri. Hapo uko vizuri.
Kuna bano moja inabidi
Alafu na terminate.
Ah, bali bali. Haya, kwa tuna insert, tu insert majina kama mawili, sio?
Insert into table one.
Insert into table 1. Ehe, tunaendeleaje hapo?
Value.
Mweke Lona ni Nora, Jojo na nani na Rose. Weke huko.
Haya, ID kwanza tunaanza na 1000, sio? Alafu name tumesema Nora. Ndo hizi napatia au mnasubiri nikosee tena?
Ah ah, huko sahihi.
Insert into table one. Unaingiza, unafungua mabano, unaingiza ID, sijui name, afu gender, afu values ndo unaingiza saa hizo.
Ah, inabidi niandike kwanza value na nili hizo niziandike kwa kwanza, sio?
Futa futa futa. Ah ah, column zile.
Ndiyo,
ID sijui name.
Haya, tuseme gender labda Nora ni female, eh?
ndiyo.
Hapo ya kike wewe.
Rudi nyuma ukaingiza hizo nini,
Gender, sio?
Rudi nyuma kabisa bado.
Haya, narudi.
Kuna table 1 hapo.
amalizia tu hapo, alafu unarudi nyuma.
Ah.
Hapo hapo weka mabano.
Komango naitwa baba huko, sikii.
Wewe mimi sina mtoto.
Unaingiza ID,
So, ni ID
Name.
Tatu name tatu tenda.
gender.
Mabano.
Mnakula mmepika maharage au?
Hapa naacha nafasi, eh?
Unaacha na space,
Eh.
Personal values hapo mbele pia.
alafu value space.
Hapo mbele ya values.
Na baada ya values.
Mm.
Hapo.
Ah, kasa yangu sasa hii.
Unasogeza tu hapo chief. Au unataka ufute?
Ah, we achana na kasa yangu, mimi naelewa.
Sasa imegoma.
Haya, hapo nimekubali hapo. Sawa. Tubadilishe tena, tuongeze tena na nili ya pili, sawa?
Ndiyo,
Rose.
Huyu male, alafu name leo, ngoja na mimi niandike jina langu. Database nzima haina jina langu. ID hiyo. Haya. Kwa hapo good, sio?
Ya.
ndiyo.
Ngoja tu select all from table 1. Haya, ngoma imekaa hivyo, au sio?
Ojo.
Haya, kwa hapo tuna exit au kuna kilichobaki huko?
Ah, na vizuri.
Hapo umemaliza.
Tumemaliza, tuseme, au sio?
Ndiyo.
Haya, tunapewa goodbye. Haya. Sasa tuje tutengeneze directory za kufanyaje, za kuleta, za ku create, sio? Au
Ni sahihi.
haya, sudo mk directory negative p. Hii tutaita leo backup 1, sio?
Ah, hamna shida.
Sawa.
Tuite backup 2. I think backup 1 ilikuwepo nilipokuwa nafanya mavitu, sio?
Tunaipa sasa. Tuite hii database tuliipa jina gani database? Tuliipa, hapana, hiyo ni tables.
Table one. Nini? No, sio table one.
Tuliita nani?
Bash DB.
Bash DB.
Bash DB.
Kwa hiyo tuite bash backup, sio?
Kisha back.
Eh,
Bash backup hivyo.
Oya mzee,
Na
acha kuunganisha majina, weka underscore.
haya, bash backup, sorry, bash backup.
Hapo umetisha.
Haya, kwa hiyo sasa ambacho inabidi tufanye, tutengeneze nanili, tufungue bash script sasa. Umeona, kwenye bash script ndio tuandike command ambayo itakuja kufanya ile, tuandike ile full command ya kufanya backup. Sawa
Okay.
sawa.
Sawa.
Haya, ko tupo hapo, sio? Tupo hapo, sawa. Bash yetu tumeitaje? Backup.bash, sawa. Haya, kwa sasa hapa tuanze tuandike shebang bin, sawa. Sasa chini tuandike ile full command ya kufanya dump, ile ya MySQL dump ya kufanya backup, sawa. Haya, twende kazi. Tuta sudo mysql dump negative u root negative p. Ehe, tunaendeleaje? Tunaandika
database yetu.
database yetu tumeitaje?
Bash DB.
Bash db, sawa.
Bash DB.
Ndio.
Tutaandika hivi, ni mbili au moja?
Haina
Moja kwa sababu si ya kwanza.
Ni mara ya kwanza tunaweka moja. Hash db, then hapa kinachofuata tunaandika nini?
Ile jina la folder letu.
basi for backup.
Slash backup.
Yaani basi ya backup for
Haya, backup folder ilikuwa inaitwa backup 2, backup 2,
backup
Ndio.
alafu
kwa bash underscore backup jina la file.
tukasema then tutasema hii ni new bash underscore db dot sql, si ndio hivyo waheshimiwa?
Yes sir.
Ndio.
Au kuna kosa? Mnasubiria nikose tena hapa? Haya, kwa tuta save, tutalifanya liwe executed, sudo change mode.
Oya, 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 umeenda spidi babu.
Nikijua tu.
Sasa naenda kuuza nyanya ndo shida yake.
Eh,
Naenda kuuza nyanya yako.
utafanyaje babu, utaishije mjini?
Haya, hujaelewa wapi sasa?
Hapo hebu turudi kidogo kwenye nani? Kwenye bash hapo. Naomba hiyo directory tulisema database yetu ndo baada ya root IPLP bash p ambayo ndio ile jina ya backup nani database yetu, si ndio? Umempeleka kwenye nini? Hapo ndo uliponiacha kule. Sijaona issue, sijaona ile directory yetu uliotengeneza.
Haya, hii hapa, ngoja ngoja uione direct.
Cat backup.sh. Ah, kumbe hatuwezi tuka script. Haya, fresh.
Kaka kupaka so hapo paka utumie
Eh?
hiyo backup .sh iko kuna nani gani?
Ah, nilitaka kuikat tu tuangalie, yani ioneshe.
Tumia full path, tumia full path.
Ah. Sasa hii tumeweka kwenye home directory. Anyway, ngoja tu open hiyo nano
Ukitumia full path unafika hapo.
backup.sh.
Kaka, tumia full path.
Ona, hii ni maajabu. Si hapa tumetengeneza.
Tumia full path. Tumia full path kufika hapo kuna hiyo script.
Tuone tu list kwanza tuone. Backup.sh iko wapi? Kuna hii backup. Aha, unaona? Sasa hapa juu nimekosea na mkaniacha. Nimeandika backup.bash badala ya backup.sh.
Hebu rudi kule mwanzo.
Aha, fomangwa so mwanzo. Umeona hapa?
Mm.
Kutengeneza bash file nikaandika nano backup.bash badala ya backup.sh.
Ah, kweli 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 kweli.
Mwana tulivyoyumba.
Ya kweli kabisa.
Kwa hiyo inabidi tutengeneze upya.
Nyingine.
Ah, tunayumba kweli kaka, tunayumba kweli hapo.
Ya tengeneze nyingine. Mpo tu mnaangalia, mnasubiria kodi zishindwe
Umeona kule mwisho kuna yes.
Bora bibi nisielewa Edgar.
lako hata wewe. Haya, tunakuja tunaandika sasa upya tu nano backup.sh, sawa. Hapa ndo tutaandika command zetu upya. Kwa hiyo Boniface, tuangalie hapo, sio kaulize tena maswali baadaye. Upo kwanza au ushaenda kuuza nyanya?
Nipo baba. Sijapata mteja.
Hajapata mgeni.
Haya, tutaanza na shebang yetu bin bash, sawa. Go,
Jamaa Lisa Kibanya alikuwa anamlenga msichana ni
tutaandika command yetu sudo mysql dump negative u root negative p, sawa. Then tutaandika ile database yetu. Database yetu tuliita
Hashi.
bash db, sawa. Then tutaandika hiyo command, tutaandika full path ilikuwa ni backup 2, alafu tukasema tukahitaji tena hapa baada ya backup 2 ilikuwa,
Tuliita nani? Hashi
Bash_backup.
alafu tutasema new bash, sorry, new bash
underscore dd.
backup alafu .sql. Ndio hivyo mheshimiwa,
Ila sasa hivi mbadiliko kidogo.
ya mbadilisha zisije zikafanana na kule, zisije katuletea shida baadaye, sababu directory. Haya, kwa tuta control X, tuta save.
Muulize phone anaelewa.
Boni upo?
Nipo ndugu yangu.
Tena oh.
Haya, kwa tutafanya file iwe executable. Ngoja niangalie kwanza kama nimelisave. Backup.sh. Umeona? Ukiandika inatokea, haina haja ya kuandika path. Haya, so tuisudo change mode shift plus x, alafu tutaiandika hiyo bash script yetu inaitwa backup.sh. Bali sasa tuirun ifanye backup, sawa. Kwa hiyo tumesema tuna run mara mbili, tuna run kwa aina mbili. Tuna run kwa kutumia neno bash, alafu utaandika neno lako na nili file yako backup.sh. Permission denied.
Sudo.
Ngoja tupige sudo alafu bash backup.sh. Ah, walete. Kwa tutumie tena ile ya pili.
Edgar.
Naam, karibu mkuu.
Hebu
Eh?
nani hapo? Nilikuwa nakwambiaje?
Naam.
Hebu angalia ile uliweka kule kwenye script ilipo.
Haya, ngoja nimalizie hapa.
Tengeneza ile faili.
Haya. Kwa tuangalie kwenye script kama kuna backup imefanyika kweli, sio? I mean tuangalie kwenye hii directory kama backup imefanyika.
Tutaweka kama faili lipo.
Haya. Directory, twende kwenye backup 2, alafu bash backup list. Ngoma hiyo, ngoja tuikate sasa. Cut new bash underscore backup dot sql. Hii hapo imefanyika hapo fresh.
Good.
Eish.
Kosa in short, tumeshafanya bash script hiyo ya kufanya backup. Sasa tutest kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia kufanya cron job ya time. I mean cron job ya hii bash script. Kwa hiyo unaona sasa hivi saa yangu ni ile ile. Leo inachelewa, leo inasema ni saa 9:54. Jojo, karibu rafiki yangu.
Tuangalizie muda hapo. Kuna mtu ananyosha mkono hapo Jojo. Ananyosha.
Jojo karibu.
Bahati mbaya samahani.
Wewe Jojo kila siku ni bahati mbaya unanyosha mikono.
Haya. Kwa sasa hapo in short umepiga hilo swala. Sasa tuje kwenye issue ya cron job. Muda tunaona ni huu saa 9:54. Sasa hivi ni dakika 56. Sasa inavyosema kweli, sawa?
Dakika na 59.
Dakika na 59. Haya. Kwa hiyo tuanze kwanza cron tab negative e. Cron job iliyokuwepo ndio hii hapa.
Ndio. Unaweza kuweka nyingine au?
Yes, tunaandika hapo chini yake.
Weka chini yake nyingine tu hapo.
Haya. Kwa sasa hivi tumesema tuweke dakika 59, sio?
Wewe chapu kidogo sasa.
Haya. Tunaanza na minute 59, alafu sasa hivi ni saa 9. Then hizi nyota itabidi kila siku niwe nakaa na kariri jamani. Nyota ya kwanza tusema ni date of the month, sawa?
Day of a month.
Alafu nyota ya pili
Ni mwezi, hiyo ni miezi, hiyo ya pili.
miezi, alafu nyota ya tatu ni days of the week, sio?
Maana Jumapili mpaka Jumamosi, siku 7 zile za wiki.
Haya. Sasa hapa tuandike sudo, umeona? Alafu bash, then tuite backup.sh, sawa? Si ndio?
Okay, mtu endelee.
Haya.
Edgar,
Na
hiyo nani unaidirect wapi hiyo script?
hii script hii
Ah, yani umeipa kwamba iwe extended kuna huo muda.
ya kila muda execute command ambazo zipo kwenye backup.sh, yani execute bash script.
Oh, okay.
That was my logic.
Nimekupata. Nimekupata.
Haya, kwa ngoja tu save. Sasa ngoja tuangalie time. Kwa Command ya kuangalia time ni ipi?
Date.
Ni date hiyo hiyo eh? Sasa hivi dakika 58. Ngoja nisubirie 59 ikifika.
Kuna mahali leo umeanzia, lakini
Tutaangalia. Eh?
kuna mahali leo umeanzia.
Kwa nini?
Leo command hazipo kabisa kichwani.
Alisema ndio kitambaa cheupe mara ya mwisho alisema.
Edgar weekend alienda kule nadhani.
Alisema kitambaa cheupe. Hamkusikia mara ya mwisho alisema nani yupo kitambaa cheupe, guys, yupo kitambaa cheupe.
Ah!
Alikuwa
Bana, weekend ilikuwa ndefu hii.
Ah, kwa hiyo
Alikuwa kwa Davido.
Ilikuwa kwa Davido kule kwa 35,000, simuoni, naangalia TV tu.
Edgar, kwa hiyo mzee, kumbe hapo kwenye hiyo cron tab tunaipa jina ile bash yetu kuliko rename kule.
Naam.
Kwa automatic inaenda kukurani kilichokuwepo pale. Si ndio maana yake?
Yaani kwenye cron tab mimi nilichoandika kwenye cron tab ni kwamba kila muda, kila saa 9:59, umeona, ifanyike, yani ile command zilizoko kwenye bash script ndo zirun.
Hiyo cron. Eh. Ah, kwenye ile nani yetu ile kwenye bash yetu. Ah, okay.
Umesikia Edgar?
Naam.
Ile ya kwanza ulikuandika script kwa mara ya kwanza ilikuwa unaenda wewe manually ndo unaweka doti mkwaju unaweka jina la script na run. Ilikuwa ni manually hiyo.
Ndio.
Sasa assume kila siku wewe unakaa unakuwa una run, una run, una run. Kwa inakuwa ni issue, ni repetitive task eh. Kwa repetitive task tunahitaji kitu ambacho kitatusaidia sisi iweze kuwa na run automatically, iwe na execute automatically. Kwa hiyo tunatumia cron tab kwa kupitia nani hiyo cron job kuischedule kwa huo muda ambao tumeweka sisi.
Ndio.
Maana kila siku itakapokuwa inafika saa hiyo muda ulioweka hapo, itakuwa hiyo ile script ina run. Kila siku ya Mungu itakapokuwa inafika ina run. Kila siku ya Mungu, kila mwezi na kila siku ya wiki itakuwa na run hiyo command. Kwa hiyo inatusaidia kuavoid zile repetitive task.
Asante sana. Kuna mtu bado hajaelewa? Kwa sasa ngoja tucheck time sasa hivi kamili.
Bingwa.
Kwa hiyo tukacheki sasa command zetu kama imerun, tuangalie dump imekuwa executed saa ngapi. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo tukaicut tu, tukacut alafu
Bash underscore couple.
bash underscore.
Edgar,
Na
kwani hiyo cron mbona kama uliandika sudo bash.sh? Si ndio hiyo? Au ulivyoandika hiyo sudo yako hiyo kwenye cron tab?
hiyo
Hiyo bash.sh ni umeitoa wapi? Mbona kama sisi tulitumia backup.sh? Cheke au tuendelee hapo.
ngoja tukati, ngoja tukati,
Ah, mimi na hapo kwenye cron tab.
Kwanza Edgar.
Rudi, ungerudi pale ili hiyo na poa poa.
Ah, ngoja kwanza.
ngoja tufungue cron tab tena.
Endelea.
Ehe.
Eh? Ah, kumbe ni backup sasa umeona hivi imeandikwa ni sudo, okay. Basi hapo nishakunyaka. Kumbe ni kwa mbali.
Haya, asante, asante.
Oh, nyanya zinaenda.
Ah, baba wewe acha.
Haya, kwa sasa ninachotaka tuangalie, tuiopen ile file tuirun command gani? Tulicat new bash backup dot, file lote la bash ndo hili, sawa? I mean hili ndo file ambalo database inafanyiwa backup. Kwa hiyo tulicat, imetuchapa bado.
Edgar. Ile faili la nini? La script liko kwenye path gani?
Faili la script
Liko kwenye home tab, home directory.
yeah.
Ingia kwenye cron tab. Fungua zile cron job.
Contact
Haya. Umeona baada ya hizo nyota tatu, nyota ya mwisho hiyo.
Specify full path ya kufikia hilo faili la backup.sh.
Asante. Kwa tutaandika
Hiyo bash toa, hiyo bash toa kabisa, toa. Hata hiyo sijui sudo toa, hamna shida. We toa tu.
kweli.
We toa. Weka home directory. So uko kwenye home directory. Piga path home, weka ilikuwa nani yako pale. Haya, nani hapo?
Tu change time sasa. Sasa hivi tuipe na tujui date ni saa ngapi sasa hivi.
Alafu fanya hivi ili maisha yawe pia mepesi. Kwa nini usitengeneze, hauna faili folder lingine kule tukalipeleka kwenye folder ambalo liko empty, iwe kwa rahisi kwa kujua kama imeenda wapi. Hiyo script iwe ikirani irani kwenye sehemu gani?
Kwa tutengeneze sasa hapa kumbuka hii script tayari ina direction ya backup kama unaona command iliyoko hapa juu.
Yaani sasa okay, change muda, change.
Tuassume command iliyokuwepo kwenye script, kwenye hii hapa script ndio hii hapa. Hii hapa kwenye hii script ina command ambazo zinafanana na hizi hapa.
Okay, but nani muda?
Kwa hiyo command tayari ime describe full path ya hiyo backup.
Okay, change muda nishakupata.
Haya. Kwa sasa hivi tuipe dakika ngapi?
Sasa hivi saa 1, weka na dakika 6. Ungecheki wako, sijajua kwa muda wako utakuwa unasoma ngapi.
Ngoja tuipe 7. Alafu tuje tuone je kama tumepatia.
Hata ni 15 ile ile. Sio kama imebadilika.
Alafu kweli sasa hivi ni dakika 5, saa 10 dakika 5.
Umeona
Kwa hiyo go to change time, cron tab negative e, then shit.
Ngoja imeshikwa na vishangazi mpaka vipindi ya uzuri.
George kapotea ise, vishangazi siwe vishangazia wapi hiyo?
Ah, shangazi amemkamata sana ise.
Haya, kwa sasa hivi dakika 5, sio mpaka dakika 7.
Okay.
Ikikataa basi tunaachana nayo, tutadili ya
Hamna kwa nayo mpaka tumalize.
hatari sana. Sasa mimi leo nitawaacha mapema leo kama
Ah, we jamaa, we jamaa we.
saa 1:15 napotea live wazee, na nawahi kumeza dawa nyumbani.
Ah, we jamaa unazingua mwanangu.
Saa 1:15 hivi. Yaani hapa yenyewe nisha extend muda.
Ah, nayumba.
Siombi mzee, afya kwanza. Utafanya interview una afya.
Sasa hivi mwanangu ungebeba vidonge.
Sema hapa tungepata sample question za hizo sehemu tukapita.
Vidonge vingine.
Tukishamaliza hii labda kwenye maswali ya kipengele hiki jamani.
Manake issue kubwa ya leo ambayo ilibidi tufanye ndio hii tunayofanya sasa hivi. Kama mtakuwa mnajongeza mta discuss.
Kiki hayupo, Kiki. Opa. Tungepata maswali tutasolve sasa ya hiyo sehemu. Kiki hayupo leo.
Alafu wezi amini leo nilikaa nikaa na plani na ili tupitie maswali, sema ndio hivyo, homa imenizidia.
Kwa maana hujatembea na dawa.
Sijatembea nazo mwanangu.
Dawa unayumba sana. Wewe mwangalia nasi kama tai.
Let's check date. Dakika 7, ngoja mpaka dakika 8 ifike. Sekunde ya 21 sasa hivi.
Hivi nani kupangwa? Kazi ya kwa nini tumeamua kwenye nani, kwenye cron tab yetu tumetumia home directory na username ya nani? Wewe rudia kidogo hapo.
Script si imetengenezwa directory ya nani ya.
Nakuja ila kata. Yeah. Ya Edgar. Aha.
Yani path yake ipo kwenye, yani tunaiambia path ya nani ilipo ya hiyo script.
Na kwa nini hatujamtumia ile path tulioitengeneza ya directory yetu?
Ile directory ya database
Ah.
sio ya script.
Basi hapa imenyooka.
Hatari mwana hatari.
Haya. Kwa hiyo tuicut.
So hicho tunakati nini? Tukati lile folder la MySQL, sawa?
Okay.
Lile la .sql, tuone backup imefanyika mpaka saa ngapi. Kwa hiyo to cat backup 2, sorry, backup 2, alafu tukaita directory tukaipa jina gani? Bash underscore backup, alafu tukaita new, tulihitaji new bash
New bash underscore backup.sql.
underscore backup dot sql. Imegoma mzee,
Megoma.
imegoma.
Ndio nikasemaje? Unasikia nani? Edgar.
Naam,
Hatuwezi tukaitengenezea pale kipass kingine kiende kikae kule. Kwani kuna shida? Yaani ikishamaliza ku execute tupatie nani fallback folder lingine ende kakae kule.
Crontab kwamba hapa tutengeneze path gani sasa?
Yaani mfano kama hapo hii hapo tumespecify path ya hiyo backup script yetu ilipo na tukawekea na muda kwamba ukifika iweze kurun. Sasa ikiwa na run, zile output zake iziweke wapi?
Kwa hiyo tuongeze hapa nanili nyingine, sio?
Ndio nachozungumza.
Aha.
Sababu hapo ni kama ina execute, lakini je, inaziweka wapi?
Sasa yani wewe logic yako ulikopo nayo ni tofauti na kwangu hapo nilikuwa nawaza. No.
Ah,
Umesikia Komangwa? Mimi nilikuwa nawaza hivi, tumecreate folder letu la backup, ile directory ya backup tu, alafu new db whatever whatever. Sawa. Baada ya kucreate ile, tukarun command ya kufanya backup, ambayo command ndio sawa na hii hapa juu. Umeona? Ndio command kama hii hapa. Sasa hiki ndio tukaja tukakiweka kwenye bash script. Umeona? Ndio tunaweka kwenye bash script. Baada ya kwenye bash script tuka execute hiyo bash script. Kwa maana yake kwamba anytime tukija sisi muda wote tukaandika tu hilo bash, alafu tukaandika name ya ile script yetu ya bash.sh, backup ita run, itafanyika muda huo.
Okay.
Sasa tukasema in case hatutaki kila muda kuja tunaandika hiyo command ya kufanya execution ya backup, ndio tuitengenezee cron job.
Hem toe.
Hiyo cron job tutakachokuja kufanya, tutasema kwamba kila muda, kila saa 10:07 backup ifanyike. Backup ipi ifanyike? Backup ambao command zake ndio zipo kwenye bash script ya bash backup.sh. That was my logic behind.
Okay, nimekupata. Sawa, uko sahihi kabisa. Sawa. Fanya hivi. Hem toa hiyo nani, hiyo direct nani symbol hapo. Haya, save, stop, toka hapo. Kuna hiyo nani.
Eh?
Oh, save, yani funga afu hem toka hapo. Yaani nionyeshe ile folder la na script location yake. Pass.
Path ya script hii hapa, ngoja kwanza tuangalie, tuko directory, tuko home folder. Ukilist hii hapa backup.sh,
Hem likati hiyo tuone hilo file la script.
cat backup.sh hii hapa.
Oh,
Unaona? Hili ndo limecontain command ya kufanyaje? Ya kufanya backup.
usitoke, subiri kidogo. HTTP kwa hivyo iko hapo underscore. Hem, fanya unasikia nani Edgar?
Naam.
Eh?
Naam.
Ah, hapo kwenye kukati hemu ikati kwa kutumia hiyo full path ya kuna hiyo nani Yani ikati kwa kutumia hiyo full path ya nani ilipo ya hilo faili ambalo limekuwa executed kule.
Full path ya nini? Hii hapa.
Si ume nani umesha schedule nani ilifu na ile faili la backup umeshatengeneza mwisho huku new na full path yake ambapo ilipo.
Twende baba, sio hii hapa.
Yeah, nataka list ulilist hilo faili
Bash backup SQL. Unaona naita yale yale.
Saa 9:54.
Wakati inabidi ije dakika 7, saa 10. Sio bure.
Kuna something is missing.
Something is wrong somewhere.
Hebu kuna umeshakumalizia muda wako chief.
Eh?
Umekumalizia.
Mi bado sekunde chache hapa nawaacha.
Hebu rudi kuna ile script. Kuna vitu nataka kuvifanya kama kipindi kile ingine na run na sudo, ingine na run kawaida. Hebu hiyo sudo mwanzoni hapo, kwani ukiitoa kuna shida?
Ah, inakataa. Ukiitoa hii sudo kule itakwambia permission denied.
Aya, na huku mwanzo umefungua na sudo, hujafungua na sudo, kuna kufungua huku kuja kwenye bash script.
Ah, sijaja na sudo.
Alafu hii script ndio tukaipeleka kule kuifanyia automation. Okay. Haya, toka hapo.
Natoka blaza.
Haya. Nataka nione ile folder la backup ilikuwa ile la backup tu.
Si ndio ile hapa? Lipo tumetengeneza directory.
Sawa, ndo nataka nilione.
Umeona? Alafu tutaingia kwenye bash.
Baba, baba, baba.
Bana we. Nishaanza kuishiwa nguvu hapo. Nahitaji madawa.
Sawa, sawa.
Nimekosea wapi tena? Ah, tukilisti tunalikuta ile hapa file.
Na mfano kati ndio inaonyesha kwamba muda ni ule ule hujabadilika.
Tukilikati tunaisha muda huu huu. Kazi, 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 kazi.
Ni routine au ni Edgar?
Eh?
Msubiri kwanza bana. Sikia wewe kwa kuwa muda wako umeisha. Isha kwa nani anataka tuongoza hapo Boni? Nani au nani mambo on screen sababu Edgar anaondoka hapa.
Jamani kuu, mimi nilikuwepo I say. I think kama mkikwama kesho naweza nikaja na new out. Nitaenda kupambana nayo usiku leo silali.
Komango, wewe si una kompyuta?
Kompyuta yangu imefanya nini?
Au mkitoboa naomba mnishirikishe tulikwama wapi.
Kama mtakuwa mmenipa maelekezo fresh, mimi niunganishe kompyuta hapa. Sawa kuu?
Utapewa maelekezo na.